Kabeta. Nina kila sababu ya kuomba kura hizi ndugu zangu. Kapigeni kura za ndio siku ya tarehe 29, msikose. Sisi wa zamani tulikuwa tunatumia taa. Hiyo taa lazima kuwe na mafuta, lakini kuwe na utambi. Ukipiga kiberiti, taa inawaka, mwanga unaonekana. Ninataka kusema hivyo na Busare, sisi ni taa ambayo inatakiwa ije iwake hapa Busare ili maendeleo aliyoanza Adamu Kabeta yaweze kuendelea. Ni kwenda kupiga tiki tatu. Tiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tiki kwa Baraka Ulimboka Mwamengo na kwa Adamu Kabeta. Mheshimiwa diwani aliyetangulia kushika maiki hii ameeleza tuna kitu tunajivunia kwenu wana Busare kupitia Adamu Kabeta. Tuna shule ya Mbeya Day iko kwenu hapa Busare ambayo Mheshimiwa Adamu Kabeta amepambana kwa nguvu.
Ataizungumzia mwenyewe miradi yake aliyoifanya.
Amina mwenyekiti. Nina kila sababu ya kumwombea kula kwa sababu wote wakina mama oye, wakina mama wote, ninatambua mtoto yenu ndugu yenu Ana Moses Mwamakula, siku ya tarehe 20 mwezi wa 7 mlinipa kula za ndio. Bila Adamu Kabeta mimi sio kitu ndugu zangu. Nawashukuru kwa kula za kishindo mlizonipa, mkampe na Adamu Kabeta, mkampe na Dr. Samia Suluhu Hassan, mkampe na Baraka Ulimboka Mwamengo ili taa yetu iwake. Mkienda kutikitiki male, naombeni sana msiende kupoteza hata kula moja. Siku ya tarehe 29 mna vijana wetu nyumbani, mna mabinti zetu nyumbani, mkawashike mkono, kula zijae, Mama Samia ajivunie Busare yenu. Na Baraka Ulimboka Mwamengo ajivunie Busare kwa kula nyingi za kishindo ndugu zangu. Hata Adamu Kabeta atapata nguvu za kuwaletea maendeleo katika kata yenu.
Asante mheshimiwa.
Asanteni sana.
Wanabusare, tunaomba sana tarehe 29 tukapige kura, sio nyingi tu, kura za kishindo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kura za kishindo kwa Baraka Ulimboka Mwamengo na kura za kishindo kwa ndugu yangu Adamu Asawile Kabeta. Historia inaenda kuandikwa tarehe 29. Wanawake popote mlipo, Busare, Tanzania nzima, hebu tikiseni vichwa, jipigeni kifua mbele. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan, wana Busare, kweli naamini hamumdai kitu, lakini yeye amesema baada ya kuapishwa kuna mambo makubwa yanakuja Busare. CCM oye! CCM oye! Naamini ndugu mwenyekiti na CCM 2030, naamini hakuna mtu yoyote, hata sisi wanaume, kama kuna mmoja atasogelea fomu, lazima tutaendelea kuwapisha wanawake. Mama Samia oye! Tunaye mbunge wetu Baraka Ulimboka Mwamengo ambaye ndiye anaenda kubisha hodi kwa Mama Samia. Naamini wana CCM, hili ni chama likubwa sana, ni chama likubwa, pengine unaweza kafananisha kidogo na timu ya Yanga. Yanga dakika za jioni, Yanga oye! Dakika za jioni, dakika za jioni, Yanga inapotafuta matokeo, dakika za jioni, ukiona wanaangalia pale pause, ataangalia kidogo, atamwita Pacome Zouzoua, ili likiwa sabu ya kweli. Na Pacome Zouzoua wetu kwa Kyela ni Baraka Ulimboka Mwamengo. CCM oye! Mwisho, naombeni wanabusare, naombeni tukamtie nguvu ndugu yetu Adamu Asawile Kabeta, tumuombee, amefanya kazi kubwa, twende tukautangazie umma wote wa Wanabusare. Alisema ndugu yangu utabaki nyuma, mimi nitakuwa nakupiga counter attack zote. Alianza na advance hapa, na sisi tukaonaona kidogo tukapiga advance.
Asante.
CCM oye!
Oye.
Mwamengo aendelee kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tunazo sababu za kusema Mheshimiwa Kabeta aendelee kuwa diwani wa kata ya Busare. Tunazo sababu, tunazo sababu, tunazo sababu za msingi, sio sababu za bla bla, ni sababu za msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na mradi mkubwa kabisa ambao umetupa heshima wana Busare, mradi wa bilioni 4.7 ambao ni wa Mbeya Girls. Hiyo shule ni shule ya kimkoa. Kikawaida walikuwa na Yoyote walikuwa na uwezo wa kujenga kata yoyote. Sisi wana Busare ni nani? Leo Mheshimiwa Rais ametuletea mradi mkubwa wa heshima, maeneo ambayo viwanja vilikuwa vinauzwa milioni 2, milioni 1, leo viwanja tumeshuhudia vinauzwa milioni 18 mpaka milioni 20 kwa sababu ya hiyo shule. Pigieni makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametupa heshima, ametupa elimu. Hapo hapo tunazungumza habari za shule mpya ya sekondari Busare Sekondari. Busare toka imezaliwa mwaka 77, 72 kama sitakosea, haikuwahi kuwa na kibao cha Busare.
Endelea kuongea, nakupa nafasi ya kuongea. Sema miradi ya Busare.
Asante. Haikuwahi kuwa na kibao kilichoandikwa Busare Secondary School, lakini uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Busare imekuwa na kibao cha shule ya sekondari ya Busare ambayo mpaka sasa imeshafika kidato cha 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunayo sababu ya kumheshimu Mama Samia Suluhu Hassan, tunazo sababu za msingi za kumpa kura za kutosha, na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kura za Mama Samia zimetunzwa, hakuna chama chochote kitakachokuja kuchukua hata iweje. Sisi wana Busare. Lakini haitoshi Mheshimiwa Mwenyekiti, Busare tumeenda kukarabati zahanati ya Busare kwa zaidi ya milioni 52. Haitoshi, tumejenga CTC milioni 288.2. Haitoshi, Busare eneo la maji tumeleta maji Lema wenye thamani, mradi wenye thamani ya milioni 492. Leo mtu anasimama. Leo mtu anasimama. Busare oye! Busare oye! Pengine ni mimi na mapungufu, lakini sio Mama Samia, lakini sio Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi Busare tumejawa na shukrani tu, hatuna zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunazungumza shule ya sekondari ya kidato cha sita kata ya Busare. Tumekuwa na shule za sekondari mbili, KCM tumekuwa na high school, lakini tulikuwa na neno moja ambalo tulikuwa tumebatizwa nalo, wakisema Busare hawapendi maendeleo. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama mbele yako, nataka nikuhakikishie Busare inapenda maendeleo